Watanzania, nimesikia mameno wanasema Tanzania ni nchi tajiri. Mtu akisema Tanzania ni maskini anamkatalia. Sasa mimi nilikuwa najiuliza kama Tanzania ni nchi tajiri inajiweza, mbona huyu mama alikopa hiyo deni mpaka ikafika trillion? Hiyo pesa alikuwa anafanyia nini na Watanzania walikuwa wapi akikopa hiyo pesa? Alikuwa anakula akifanyia nini wakati nchi inadaiwa trillion? Hii video ndio hii ya Mama Samia na hii ni video ya waziri wenu, sijui ni waziri ama nani, nyinyi wenyewe mnamjua. Sasa niko nataka Mama Samia ajieleze na huyu ajieleze. Na Watanzania, comment yenu ndio itastahili tujue. Watu wa no reform no election, watu wa CCM mko wapi? Twende kwa Mama Samia.
Mtu anaweza kuja Tanzania akasema Tanzania ni nchi maskini, lakini ni tafsiri tegemea vigezo gani ametumia. Mimi ukiniambia Tanzania ni nchi maskini na kukatalia, nakwambia Tanzania sio maskini.
Achia hapo. Mmesikia speech ya Mama Samia, maelezo yake. Hebu tumsikie huyu.
Lazima waeleze Watanzania ukweli, ni lazima waeleze wabunge ukweli. Nini kilichomsukuma kwenda kukopa mikopo peke yake kwa ridhaa yake na kuja kuitumia kwa ridhaa yake na kukopa fedha zingine usizipitishe kwenye mfuko mkuu wa serikali, unazichepusha unazipeleka moja.
Na msahau Mama Samia ni mshangazi. Labda hiyo pesa anakula na watoto wadogo wadogo hapa chini, nyinyi hamwezi jua.